Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni HAMISA MOBETO. Ni kwamba HAMISA MOBETO bwana amefanya interview hivi karibuni na vyombo vya habari, na katika hii interview ambayo ameifanya bwana ni kwamba kuna mambo kadhaa ambayo ameyazungumza ambayo kidogo yamemeka headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile kuna issue nyingine tena imetokea kati yake yeye Hamisa pamoja na yule boyfriend wake Mnigeria, ambapo kwa namna moja au nyingine kama unavyoelewa bwana, chochote kile ambacho kinamhusu Hamisa kwa sasa hivi lazima Harmonize naye pia atahusishwa. Sasa tukianza na upande wa interview ambayo HAMISA MOBETO ameifanya bwana, ni kwamba kuna maneno ambayo ameyazungumza ambayo kidogo yameleta maswali hivi kwa namna moja au nyingine, na kitu ambacho amekizungumza HAMISA MOBETO ni kuhusiana na jambo ambalo Harmonize alilizungumza wakati yeye Harmonize anafanya interview pale Clouds. Ni kwamba wakati Harmonize anafanya interview Clouds bwana, ni kwamba alizungumza kuhusiana na issue kwamba anataka kufanya kolabo na HAMISA MOBETO, na hata kipindi ambapo anavyoondoka pale wakati Mwijaku anampamba pamba Harmonize wakati anaondoka katika studio za Clouds mara tu baada ya kumaliza interview, ni kwamba Mwijaku alikuwa anampamba pamba, na pale pia akazungumza akasema kwamba yeye bwana sasa hivi ana mpango wa kuhakikisha kwamba anataka amfanye HAMISA MOBETO awe best female artist in Tanzania. Yani Harmonize ana plan za kuhakikisha kwamba HAMISA MOBETO anakuwa ndiye msanii bora wa kike hapa Tanzania, na hii ni kutokana na kwamba Harmonize alirealize kwamba HAMISA MOBETO ana passion ya kuimba, yani kuhusiana na issue ya music ni kitu ambacho Hamisa anakipenda kwa muda mrefu sana, na hata hivyo amethubutu mara nyingi sana, japokuwa watu wengi sana walikuwa wakimsema vibaya HAMISA MOBETO kwamba kipaji hana, anabana sauti, kuimba hawezi, awaachiwe kina Nandy na Ruby na watu wengine, lakini still HAMISA MOBETO hakuacha, akawa anaendelea kuimba hivyo hivyo, japokuwa watu walikuwa wanamcriticize kupitiliza. Sasa Harmonize ameliona hilo na anadai kwamba HAMISA MOBETO ni rafiki yake wa karibu, japokuwa kuna vitu ambavyo inaonekana kama vile Harmonize anamtaka HAMISA MOBETO, lakini ndio hivyo tena Hamisa bwana inaonekana kwamba Harmonize bwana kama anamkubali sana HAMISA MOBETO, na hivyo basi kutokana na hiyo passion ya HAMISA MOBETO, Harmonize ameamua ahakikishe tu kwamba anampatia fursa au anamwezesha HAMISA MOBETO kupata fame ambayo anastahili kupitia industry ya mziki wa Bongo Flava. So Harmonize amesema kwamba atamshirikisha HAMISA MOBETO katika album yake ambayo inatoka hivi karibuni. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo tayari ameshaziandaa ambapo HAMISA MOBETO naye pia atahusika katika hizo nyimbo, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba plani za Harmonize za kuhakikisha kwamba Mobeto anakuwa best female artist hapa Tanzania zinaweza zikatiki kutokana na hiyo opportunity ambayo atakayompatia ya kufanya naye kazi, hususan katika albamu yake ambayo inakuja. Lakini sasa HAMISA MOBETO leo alipofanya interview bwana, amezungumza mambo mawili matatu, na kwa upande wake HAMISA MOBETO ni mtu ambaye tumeanza kuona kwamba Hamisa bwana, kwa namna moja au nyingine hataki kabisa kutoa majibu ambayo yako direct kuhusiana na situation ambazo zinaendelea kati yake na Harmonize. Sana sana ni kwamba Hamisa bwana amekuwa akikwepa haya maswali, yani kila anapopigwa swali Hamisa kama vile analikwepa hivi kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba Hamisa bwana alivyoulizwa hilo swali bwana akasema kwamba kuhusiana na kutoa kazi kati yake yeye na Harmonize, hilo swala yeye hana habari nalo, lakini sana sana ni kwamba yeye anachokijua ni kwamba kwa sasa hivi amechukua kidogo likizo, ameamua kidogo atulie kwanza, aachane kwanza na mambo ya mziki. Na sababu ya yeye kuachana na mambo ya mziki ni kutokana na kwamba ameamua kwanza aache kidogo mziki, yani kama akajipa likizo kwa muda, alafu ataendelea tena na mziki kama kawaida. Na hiyo ni kwa mujibu wa management yake, yani management yake ndio imeamua kumwambia kwamba HAMISA MOBETO kwanza kwa sasa hivi aache kwanza kurelease ngoma za music, aendelee kwanza kufocus na business venture nyingine kwa muda huu. Lakini kwa upande wa Harmonize alivyoulizwa kuhusiana na swali la kwamba je, kuna collab ambayo inasemekana kwamba unatakiwa kufanya na Harmonize, hilo swala HAMISA MOBETO akasema kwamba hilo swala yeye hawezi kulijibu kwa sababu liko chini ya uongozi, kwa hiyo management ndio inayopiga hizo plani zote. Kwa hiyo obviously kama kuna kolabo basi management ndiyo inasimamia hiyo issue ya kolabo kati yake yeye na Harmonize. Kwa hiyo hilo swala yeye HAMISA MOBETO hajajihusisha kwa lolote kwa sasa hivi na hawezi kutoa jibu ambalo limenyooka kwa sababu hilo swala liko chini ya uongozi wake, wanalifanyia kazi. Kwa hiyo kuhusiana na hiyo issue HAMISA MOBETO amejibu kwa system hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo Hamisa ni kwamba tu kwa kifupi hakutoa majibu ambayo yamenyooka. Sana sana tu ni kwamba alikuwa kama ana escape escape fulani hivi, yani anakwepa kwepa kwa namna moja au nyingine. So hii issue bwana iko kwenye imeachiwa uongozi, ndio umeachiwa hilo swala. So Kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize alitaka kufanya collab na mimi, akitaka kufanya collab na mimi siwezi kukataa. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto kwamba amesema kwamba hawezi kukataa kufanya collab na Harmonize, na hilo swala kwa sasa hivi liko chini ya uongozi wake, ndo wanalifanyia kazi. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo situation ilivyo kuhusiana na swala la Hamisa Mobetto kwa mujibu wa interview ambayo ameifanya. Na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Hamisa Mobetto amejibu, hususan kuhusiana na collab ambayo inatakiwa kutoka hivi karibuni kati yake yeye na Konde Boy au Harmonize. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana nadhani sasa hivi walikuwa wanavisubiria kwa hamu haswa, kutokana na kwamba bwana Hamisa bwana ni moja kati ya watu popular, yani wanawake ambao ni maarufu sana hapa Tanzania. So of course akifanya collab na Harmonize, you never know, labda huo ndo utakuwa mwanzo wa mahusiano yao rasmi hawa wawili. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba kuna kitu kingine kimejitokeza huko mitandaoni ambapo imeonekana kama vile Harmonize amepigwa jiwe la kisogo baada ya Hamisa Mobetto kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba yeye bwana yuko bado katika mapenzi moto moto na yule jamaa ambaye anaitwa Kevin. Kwa hiyo kwa zile jitihada ambazo zimeanza kuonekana siku mbili hizi, maana Harmonize alikuwa kimya, alikuwa hana shobo kidogo na Hamisa Mobetto kama kwa muda kama wa siku 6 hivi, lakini tokea siku ya jana na leo tumemwona Harmonize akianza tena kutizi au kuchombeza kuhusiana na issue ya kumpenda Hamisa Mobetto kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa Hamisa naye pia ni kama vile ametoa jibu kwa Harmonize kwamba bado of course kwa muda huu ambao Harmonize bado anaendelea kustruggle kuingia katika mahusiano na Hamisa Mobetto, yeye Hamisa bado bwana anaendelea kufaidi na kuenjoy penzi kwa yule Kevin kutoka Nigeria. Kwa hiyo bwana ni kwamba Hamisa bwana ameonyesha picha ya maua ambayo ametumiwa na mpenzi wake huyo pamoja na kadi ambayo ametumiwa ujumbe vile vile. Yote haya ni mambo fulani hivi yako very romantic. Tunajua tena kama mambo kama unadhani unaelewa kwamba Hamisa sasa hivi yuko katika mahusiano. So kuna page hapa imeripoti, wameandika kwamba Hamisa kaletewa zawadi na mpenzi wake Kevi kutoka Nigeria. Sasa sijui Harmonize anafeli wapi, ndo maana anapigwa bao. Yani wanasema kwamba Harmonize bwana itabidi achangamke, kama kweli anamtaka Hamisa Mobetto basi achangamke, kwa sababu huyu jamaa anaonekana anajitahidi kweli kweli kwenye upande wa kuwa romantic kwa huyu bidada. Kwa hiyo Konde kama kweli yuko serious, basi anatakiwa na yeye pia step up the game kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anampata huyu Hamisa kiulaini. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Jamaa yuko mbali lakini still anatuma mazawadi kwa Hamisa Mobetto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha bwana una subscribe na hakikisha una comment na pia vile vile una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.